Nilisema kwamba mechi ili Yanga aipuke kipigo cha goli tatu labda escape. Sio mpaka hapo kwamba tatu ziko pale pale, ili Yanga aweze kuepuka zile goli tatu lazima aweze kuescape. Na kweli ka escape, kwa sababu ukiangalia Yanga ndio aliyekimbia Simba, sio Simba ndio kaikimbia Yanga. Wamegeuza maneno, Yanga wana hila kweli kweli, wao ndio wamekimbia Simba. Kama wao kweli walikuwa na nia ya kucheza na Simba, wangetufungulia mlango tuingie ndani tufanye mazoezi ili kesho atutandike kama anavyotaka yeye. Lakini mbaya zaidi katufungia. Maana yake alikuwa anajua kwamba nikimfungia huyu mtu asipocheza hii mechi kesho atasusa. Kwa hiyo alijua hiyo kitu. Kwa hiyo alitukimbia ni Yanga. Kwa hiyo Yanga anavyoweseka kuambia eti ameenda sijui wapi anatutafuta, hizo ni mbwembwe tu. Yanga ndio katukimbia na goli tatu ziko pale pale. Na goli tatu hizo hata tukicheza mwezi wa 10 zinawahusu Yanga.
Turudi nyuma.
Mimi pale ungenisikiza vizuri, nilisema hivi goli tatu zipo na mechi ipo. Ila Yanga ata escape, kama hataki kufunga goli tatu ata escape, yani atakimbia. Na bahati nzuri Yanga ameescape, ameondoka. Yaani kwamba goli tatu zilikuwepo na Yanga alichofanya aliona goli tatu, nifanyeje? Ku escape ndio vile kuwazuia Simba wasiingie kufanya mazoezi. Ni akili kubwa sana kwamba Simba akiingia kufanya mazoezi kesho atacheza. Kwa hiyo nitafunga goli tatu. Nifanyeje? Nimzuie Simba kutumia makomando, shangaa makomando, meneja wa uwanja, kamishna wa mchezo, wote walikuwepo, lakini mechi waliokatiza Simba asiingie. Na walijua wakifanya vile Simba atakasirika, atasusa, na kweli wamefanikiwa. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga kwa eti wao wanaposema Simba ndo kaikimbia Yanga, sio kweli. Yanga ndo wameikimbia Simba, ndio kilichotokea.
Wanasema mazoezi ya siku moja hayawezi kukufanya wewe kwenda kupata ushindi. Kwa nini Simba kama kweli siku zote kabla ya tarehe 8 hawakujiweka tayari kwa ajili ya mchezo?
Yaani jinsi ilivyo siku zote watani wa jadi wanapokutana, hata soksi tu ilikosekana ni issue kubwa. Simba na Yanga wao hawana dogo, yaani jambo dogo kwao ni kubwa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kitendo cha mazoezi ni issue kubwa sana kwao, na ni sababu mojawapo ya watu kupata cha kusemea. Kwa hiyo kwa ujumla dabi imeharibiwa na Yanga. Aliyeharibu ile dabi ni Yanga Afrika, na Yanga ndio alisababisha mpaka leo hii sisi watu wamepata hasara, watu walioko mikoani wamepata hasara. Kuna mama mmoja namuona kwenye clip analia kwamba alinunua kuku wake, alipewa kuku alimali kauli akitegemea ile mechi baada ya kuisha atarudisha hela watu, mechi ya kuchezwa, watu wamemwaga mafutari zao, wamemwaga nini. Kwa hiyo aliyesababisha ni Yanga wala sio Simba.
Kwa hiyo sababu unaona ni kwamba Young Africans walikuwa washaona kwamba hii mechi tunaenda kupoteza, ndio maana kwamba
Hapo umenielewa vizuri. Yanga walitumia akili, na hiyo nataka mtu mwenye dimbili. Hivi hivi mtu hawezi kuelewa. Narudia tena. Iko hivi, Simba kama alikuwa hana haja ya kucheza ile mechi kesho yake asingeenda kufanya mazoezi siku ile.
Lakini kwa ukitazama wanasema nyie ndio mmewakimbia, sio kwamba Yanga ndio wamekimbia, kwamba nyie Simba mlizichungulia na mkaona kabisa mnaenda kupoteza dabi mara ya 5 mfululizo, na sio Yanga kuona hilo jambo, kwa sababu ukiangalia Yanga walipeleka timu uwanjani.
Narudia tena, Simba walikuwa na nia ya kucheza ile mechi kesho yake. Ndio maana wakawasha gari, wakaja mpaka uwanjani, wakafanya mazoezi ya mwisho ili kesho walete timu. Lakini kilichotokea, umeona kilichotokea? Kilichotokea ni hiki. Wamefika uwanjani, yani wao wanawaomba, nadhani tukaombe tufanye mazoezi. Yanga wanakataa, makomando wanakataa, meneja wa uwanja anakataa, yani kila mtu anakataa. Hata Simba atacheza mechi kesho.
Kikubwa wanachosema ni kwamba kama mlikuwa mna shida ya kufanya mazoezi, kuna utaratibu wa kwenda kutoa taarifa kwa meneja wa uwanja ama timu ambayo ni mwenyeji wa mchezo, lakini kwa upande wa Simba hamkufanya hilo, ndio maana hata pale uwanjani mlizuia kuingia kufanya mazoezi, hamkufuata taratibu.
Yaani iko hivi, hiyo kanuni hiyo haipo ya kusema tutoe taarifa ya kwenda kufanya mazoezi wakati kesho una mchezo, kanuni hiyo haipo.
Lakini bodi ya ligi pia kwenye barua yao, kama uliweza kuisoma vizuri, waliweka wazi kabisa, wakasema Simba ni kweli walienda kufanya mazoezi, lakini hawakutoa taarifa sehemu yoyote.
Basi tuwekee hivyo tukutoa taarifa. Tumefika eneo la tukio, wale wamepigiwa simu waendelea kukataa. Watakataje timu ambayo inatakiwa ikafanya mazoezi? Sawa, hawakutoa taarifa. Taarifa zilikutolewa. Tumefika eneo la tukio, watu waliokuwa pale, manager yuko pale, hawapigie simu viongozi, kawapigia simu viongozi, waambia Simba siingie. Hao makomando ya Yanga wametokea wapi kuzuia Simba? Tungezuiliwa na mwenyeji wa uwanja, tungejua tumezuiliwa na serikali ambayo iko chini ya wizara, lakini sio meneja wa uwanja aliyetuzuia sisi, makomando wa Yanga. Na katika ndio hao makomando wa Yanga hao.
Walikuwa wanalinda uwanja.
Na utalindaje uwanja? Uwanja ulindwaje ule? Ule ni uwanja wa serikali, utalindaje uwanja? Na iruhusiwi kulinda uwanja. Mnalindaje uwanja?
Wao ndio timu mwenyeji, kwa hiyo Walikuwa na haki ya kuweza kuweka ulinzi katika uwanja.
Sheria haiko hivyo. Sheria iko hivi, uwanja kama uwanja, uwanja wa serikali kama ule pale unaona Benjamin Mkapa. Mfano kama Simba leo anacheza na Dodoma, nani anaulinda? Hakuna mtu anayeulinda. Ni Yanga tu anaamua tu kuweka mambo yao kujiongeza tu. Wamejiongeza vitu ambavyo havipo. Au Simba anacheza na KMC kesho. Unataka kusema makomando wa Simba atalinda ile uwanja? Hakuna kitu kama hicho. Ile ni moja ya timu, ile ni moja ya timu kama unaona timu zingine za ligi kuu zinavyocheza kwenye ile ni ligi, ni ya pointi 3. Ule ubabe ndio tunauweka sisi, lakini ni ligi, ni mechi za ligi ambazo unahesabia hata ukishinda kwamba kwenye ligi Simba alimfunga Yanga hivi na hivi na hivi, nilipata pointi na ubingwa, inategemea mtu kwa ajili ya kufungana. Kwa hiyo mtu anapokuja kuambia eti ile eti unalinda nini? Kitu kama hicho hakipo. Kwa hiyo Yanga kitendo cha kulinda ile uwanja kwanza ni kosa. Na pili, viongozi waliolalamikiwa wao makomando wamesema sisi ni makomando ya Yanga, hatutaki nyinyi mfanye mazoezi hapa, maana hatupata ruhusa kutoka juu. Ruhusa nani kawaambia waizuie Simba isiende kufanya mazoezi? Ndio vitu ambavyo vimetushangaza hivyo. Kwa hiyo Simba nao kaona hamna haja ya kucheza mechi kesho. Sio mpaka hapo. Ndio maana nikaenda kwenye chanzo kwamba aliyesababisha mechi isichezwe, watu hawaendi kwenye chanzo, wanaangalia madhara. Msiangalie madhara, angalieni chanzo. Ndio maana siku zote hata katika utafiti, hata katika chanzo cha polisi, upelelezi wa polisi. Bwana mtu kesi imepelekwa polisi, wanauliza chanzo, sio madhara wewe kupigwa kuvimba. Umevimba sawa. Chanzo kikoje? Chanzo bwana, huyu jamaa ndio alianza. Alianzeje? Alianza kumtukana huyu. Baada ya kumtukana huyu, yeye akajibu. Akaanza kumpiga. Inajulikana kumbe chanzo kabisa alianza na huyu. Bwana, kwa nini alianza kumtukana huyu?
Na licha ya barua ambayo bodi ilituma kusema kwamba mchezo umeghairishwa, lakini Yanga bado aliendelea msisitizo wao kubaki uwanjani, na pia hata baada ya kuona Simba hawajatokea bado wametoa barua ya kusema kwamba hata mchezo utakaopangwa mara ya pili hawapo tayari kuweza kuucheza. Mchungaji,
Kwanza wanajitetea vitu ambavyo havina maana yote. Unajua Yanga ni klabu ambayo yani mimi nasema hivyo, walipopata uhuru tu Yanga wangeachana mambo ya mpira, wangeivunja ile timu ili wafanye mambo mengine. Kwa sababu ni klabu ambayo inaonekana na si ya kimpira.
Kwa nini mchungaji?
Bodi ya ligi imezungumza hadharani mchana kwamba mechi imeahirishwa. Sio labda hapo. Wewe unatoa basi. Si umeelewa? Unaipeleka mpaka wapi? Mpaka Taifa. Na watu wakiona vile, wengine wanakata tiketi, wanachanja zile tiketi zao wanaingia. Maana wameiona basi la Yanga.
Wanapata morali
Kwanza Yanga ikibidi kisheria hapo na wao washtakiwe. Bodi imetoa taarifa saa 7, saa 7, saa 8, saa 8 kwamba jamani mechi hii imeahirishwa. Yanga wao wametoa basi lao. Saa ngapi hiyo inaenda? Saa 11. Hao uwanjani waende kufanya mazoezi. Na watu walioko nje wakachanja zile kadi zao wakitegemea mechi ipo.
Mchungaji, mara pia
Kwa hiyo hata kama ingetokea swala la kurudishiwa hela, wale hawezi kurudishiwa hela tena, maana mechi washaingia. Kwa sababu kuna kipengele hapo juzi nimesikia jamaa bodi ya ligi kwamba zile hela zitarudishwa. Hela zile zitarudi vipi wakati mtu ashachanja tayari kwamba kaingia kwenye mechi husika? Kwa hiyo Yanga wamefanya uhuni, huo unaitwa uhuni waliofanya. Mechi imeahirishwa, unapeleka basi ili alafu kunyuma tena wanaandika barua kwamba jamani, tunaandika barua tunataka pointi 3 za nini? Alafu kuna mechi inakuja hatutacheza. Huchezi kivipi? Wakati marefari, kwa sababu ile mchezo ungekuwepo marefari ungekuwa uwanjani. Kama ulivyoona mechi ya Egypt. Zamalek na nani?
Ahli
Wale National wanasema hawaendi. Zamalek wanasema wanaenda. Wakaenda uwanjani na washabiki wao, refari akasema katikati, akapuliza kipenga mara tatu. Pie pie pie, bana mpira umeisha. Na wale Zamalek wakapewa point 3. Hiyo ndio sheria. Hawa wameambiwa toka saa 8 kwamba hivi msipeleke timu uwanjani wala Simba asipeleke timu, tumeahirisha mechi. Wao wamewasha bila saa 11. Sikiliza wewe, mbona dharau hizo? Hizo ni dharau. Konga hao washabiki wao kuona kwamba eti Simba akakimbia. Sio ndio sasa wanazungumza wakwambia Simba bwana akakimbia bwana.
Na nyimbo wamewatungia.
Simba akakimbia. Simba akakimbia bwana. Simba sasa Simba angalau kwa staarabu. Wala hakuna mtu anayepaza sauti kwamba si waambia tumekimbia. Lakini mwenye akili anajua kwamba aliyekimbia ni Yanga.
Mchungaji, kwenye barua ambayo waliitoa tena Young Africans, barua ya mwisho ambayo walitoa na kutoa msimamo wao wa mwisho, ukitazama sababu ambazo walipeleka mechi uwanjani, utaona wanakuambia kwamba bodi ya ligi wenyewe walitoa taarifa mapema, wakasema kwamba mechi iko pale pale, lakini baadaye wakaja kufanya mabadiliko, kitu ambacho kwa upande wao haikuwa sahihi, kwa sababu wenyewe kama Yanga walikuwa wamekwisha kufanya taratibu zote kwa ajili ya mchezo, hivyo kugairisha mchezo kwao hawakuona kama ni jambo sahihi kwa upande wao, na waliona kwamba wanastahili kuzipata pointi 3.
Kwa hiyo tunauliza, wenye mpira wao wanasemaje?
Kwa hiyo mpira hawataki mechi ichezwe. Nyinyi mwendeje uwanjani?
Yaani wenye mpira kwa maana TFF na
Wamesema kwamba sisi mechi yetu tumeahirisha. Wenyewe wamesema kutokana na hali tuliyoiona tumeamua kuahirisha mechi. Yanga wao wanaambiwa pandeni basi tuende tukafanya mazoezi kwa mipira, watu wanaenda uwanjani, alafu mwisho wa siku wanakuja kudai. Utadai nini wakati huo mechi imeahirishwa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Yanga anafanya vitu ajabu. Kwa hiyo tunarudi katika swala la msingi. Waliokimbia dabi ni Yanga, na Yanga ndio iliyosababisha dabi ikavunjika.
Msimamo wao umeuona, maana wametoa misimamo mitatu. Kwanza wanataka wapewe alama tatu, lakini cha pili wenyewe wanataka, kuna viongozi wawili wamewataja bodi ya ligi waweze kujiuzuru wakiona kwamba kazi yao wanayofanya haina maana. Lakini cha tatu kabisa kwamba hawaitambui mechi yoyote ya namba 184 ambayo inahusisha dabi katika msimu huu mzima.
Ile kujifurahisha tu. Yanga anajifurahisha. Yanga, kwani Yanga amejifurahisha leo bwana? Nyie mjajua tu Yanga amekujifurahisha kwa Morrison. Kilicho labda hamkumbuki. Yanga amekujifurahisha kwa Kagoma, watu mpaka wameapa, mpaka wameshikia mikataba kabisa, wameshikilia kwamba mkataba Kagoma tayari ni Yanga, Simba tutawapiga faini. Yanga mimi siwashangai. Yanga wana tabia za mambo ya kujirudia yale yale. Swala hili ninalokuambia mimi, wewe huwezi ukadai pointi tatu wakati marefari wakuja uwanjani. Pili, msimamo unaotoa kama nani? Maana ametoa msimamo mpaka wale jamaa wa bodi waondoke. Wale watu wa bodi wataondokeje? Haina sababu, hamna mashiko kusababisha watu wa bodi waondoke. Waondoke kwa sababu zipi? Kwa hiyo cha kwanza anasema bodi ya ligi ivunjwe. Pili, si yule Mguto asiwepo. Baada ya hapo ndio mchezo dabi. Yaani wanatoa masharti.
Dabi hawachezi.
Na waache kucheza, maana timu ziko ngapi? 16. Wakitoa wao sina baki 15. Kwa hiyo wakicheza 15 bingwa anapatikana. Wasuse. Hiyo ndio vizuri. Wasuse, wakikataa Simba anakuwa bingwa. Washikilia hapo hapo, wasuse. Na mimi ningetaka kujua kama na mechi za ligi wanacheza. Wakatae na mechi za ligi kwamba sisi hatuchezi. Yaani mechi za ligi wakatae, wasuse mechi za ligi, viongozi wale hawaondoki, tarehe ya dabi itapangwa, wakisusa Simba tutakuja uwanjani hata ba pointi 3. Maana tutakuwa kisheria zaidi. Na mimi saa 8 tu niko uwanjani siku hiyo. Mapema.
Mchungaji, ulitabiri magoli matatu, lakini tumeona Simba imeshinda dhidi ya TMA magoli hayo matatu. Hii ina maana gani?
Zile zimehama, zimeenda upande huu, lakini za Yanga, yani zile goli tatu zilizosetiwa ndo zile zile tatu. Na hizi hizi bado upande wa Yanga hazijatoka. Hizi hizi zitoke Yanga, nitawaambieni kitu siku mkija. Ili zile tatu zitoke Yanga, kuna kitu Yanga inabidi wakifanye. Labda wafanye hivi, Yanga afunge goli 6. Na timu yoyote ile 6 ndio zile zitahama. Kama Yanga kufunga goli 6, mechi inayofuata atashinda, ataendelea kushinda, lakini mechi ya Simba na Yanga atafungwa tatu, tatu zile zile. Hata hiyo mwezi wa 9 atafungwa tatu zile, hata hiyo mwakani. Zile zitoki zile.
Wewe umeona kuna timu yoyote hapa Tanzania inaweza kuifunga Yanga goli 6? Ukitazama katika michezo ambayo imesalia ligi, tukitoa dabi kwa upande wa Yanga ambayo zinatazamiwa kuwa ni ngumu ni dhidi ya Tabora, lakini dhidi ya Azam FC. Unaona wanaweza kufunga goli 6 kwa Yanga?
Hakuna timu inaweza kuifunga Yanga. Ndio maana nakwambia kwa Yanga itakuwa ni ngumu zile goli 3 kutoka, kwa sababu ili zitoke Yanga afunge goli 6. Sasa nani atafunga goli 6? Kwa zile wanazo. Yaani mpaka siku hata tukutana mwakani zile bado zipo. Wakikataa kwa sababu safari watakataa kuja. Kitakachotokea nini niambie kitakachotokea.
Mchungaji, haijawahi kuwa rahisi Simba Sports Club kukutana na Dodoma afu mchezo ukawa ni rahisi Simba akachukulia Dodoma kama mchekea kupata matokeo. Pengine mchezo wa kesho utakuwa mchezo wa namna gani?
Ngoja kabla sijarudi kwenye swali. Kitakachotokea Yanga kama Yanga. Tarehe itapangwa ya kukutana na Yanga. Tarehe Yanga itakapopangwa Yanga hatakuja uwanjani.
Atakuja.
Hatakuja uwanjani. Simba ataingia atachukua point 3.
Kwa hiyo ile ya Zamalek na Ahly itarudi.
Ndio utakuja kuniambia.
Kwa mchungaji, hao ndio maono umeyaona. Hebu urudia vizuri kabisa watu wasikilize kama itakuwaje.
Nasema hivi, tarehe itapangwa na tarehe ikipangwa Simba atapeleka timu uwanjani, Yanga hatapeleka.
Na pointi 3,
Atapewa Simba.
unaona hilo linawezekana kwenye hizi timu zetu, kwa maana kuna watu wanaamini kwamba Simba na Yanga kuna namna ambavyo wameishikilia ligi yenyewe kabisa.
Usiona msimamo alioweka mpaka washabiki wameweka msimamo. Wewe utakuja kuniambia.
Sasa kwa namna hiyo unaona mpira wetu unaenda wapi sasa? Kama inapangwa mchezo huyu haji, huyu haji, sintofahamu zinakuwa nyingi.
Hiyo ndio raha ya dabi sasa. Hiyo mjajua.
Raha ya dabi ile inapoteza ladha katika ligi.
Wala ipotezi raha. Hiyo mjajua maana dabi ni nini. Nyinyi mmejua miaka hii sasa hivi. Zamani ilikuwa mtu Akishafunga goli la kwanza la pili, anachukua mpira anaweka kwa pani, anaondoka zake. Dabi hiyo. Dabi imewahi kusogezwa masaa, watu wakagoma. Masaa. Saa 11 ndio kwa saa 1 watu wakagoma. Simba kaingia uwanjani. Tumeona mpaka imewahi kutokea tarehe tu imepigwa mpaka kura tarehe ya Simba nani acheze. Imewahi kutokea watu wamegomea kucheza Jumapili. Wanajua Simba Jumapili anashinda. Yanga naye Jumamosi, Simba naye akagoma Jumamosi. Wewe unajua hapo mwenyewe, yani hapa ndio raha ya ligi ya dabi.
Ya dabi.
Dabi lazima iwe na jasho, iwe na kuvutana, ndio raha ya dabi. Kama ilivyo na Egypt.
Kiwango cha Budo, pengine kitu gani ambacho unaona kinamkwamisha kuweza kuperform vizuri tofauti na namna ambavyo alikuwa anasifiwa wakati anataka kujiunga na Simba Sports Club?
Mzigo waliobebeshwa. Mzigo ulikuwa ni mkubwa mno. Yaani matarajio ya washabiki wa Simba yalikuwa ni makubwa, alafu kumbe uwezo wake yeye ni wa kawaida.
Alikuwa MVP yule.
Ya, pamoja kwa MVP, uwezo aliokuja nao, nani, matarajio ya Simba na kitu ambacho wanatarajia kwake sio kile ambacho wamekiona. Ni mchezaji mzuri, sio mbaya, lakini sasa amekutana changamoto, anaocheza nao wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi kuliko yeye.
Kwa hiyo hii inasadiki kwamba ligi yetu ni ngumu.
Ya. Sasa hii ndio inamsumbua yule bwana. Kwa hiyo anajaribu kujikakamua, ajionyeshe kwamba mimi na uwezo, ndio anazidi kuharibu zaidi. Sio umeelewa mpaka hapo? Ndio anazidi kuharibu. Sasa kwa hali ile hawezi kucheza mpira tena mpaka tulipofikia. Kwa hiyo lazima umtoe, umpeleke timu nyingine, labda arudi katika hali yake ndio umlete tena. Ile kwa sababu ilishamuathiri.
Kwa hapo safari yake na Simba inaonekana kama itaisha msimu huu.
Inaisha msimu huu. Kwa sababu ukiangalia matarajio waliokuwa nayo wana Simba kwake na kitu ambacho amekileta ni vitu viwili tofauti. Sasa wanalazimisha alete kile kitu ambacho walikiona, hawezi kukileta. Amekutana na changamoto tena kwenye namba yake, aliyokuja ana uwezo mkubwa zaidi kuliko yeye. Ndio kilichomsumbua tu kile. Umeona Elie Mpanzu walichokitarajia watu amekileta kile kile.
Mapema.
Mapema sasa kwa hakuna mtu analeta doubt. Mtu kama Mavambo kwanza anakuja watu walimshusha kwamba ni wa kawaida. Yeye akaleta kitu. Baadaye tena akadrop.
Yes.
Alipo drop tena huyu mzoefu Ngoma akaja aka improve kwamba mimi ndio mzoefu wa hii namba.
Ngoma.
Aka improve. Sasa alipo improve ile, huyu tena akaonekana akae bench. Si bora? Ateba watu wasianza kumwamini kwamba ndio striker wa Simba. Lakini mechi nyingi sana anaona anapewa pasi nyingi za kufunga, anapoteza.